Nyinyi ndio wachawi.
Alafu
Niache nakwambia. Niache bwana, nifundisha adabu.
wachawi wakubwa na familia yako mnakula nyama za watu.
Wewe nyinyi ndio wachafu, nyinyi malaya wakubwa nyinyi. Angalia.
Malaya mwenyewe na familia yako ni mdogo wako naye malaya.
Wewe malaya, angalia tena. Unachukua bwana. Nakwambiaje? Hili halijaisha. Na ile aliishi mpaka liishe. Na ile niachie kwanza hapo, niache. Lakini nifundisha adabu mtu anashika shika kitu gani? Unajishika nini na wewe?
Ndio ukigomana ndio mdogo wako atarudi.
Kibuyu, kibuyu ye. Nikwambile mwanangu kibuyu ye. We kibuyu mwanangu kibuyu.
Pole sana Tema, usilie.
Tunu,
Basi.
unajua fika yule ni mwanaume wangu mimi, ni mwanaume ambaye nimeanza na kuwa na ndoto tangu nipo shuleni. Nimejitunza kwa kipindi chote hicho, sijawahi kuwa na mwanaume yoyote hapa kijijini kwa sababu yake. Hivi leo linawezekanaje? Nawezaje kukubali kirahisi hivyo? Niambie.
Naelewa Tema, ila ndio ishatokea hivyo. Hupashi kulazimisha mapenzi. Mapenzi hayalazimishwi, itakuletea shida baadaye. Mwanaume mwenyewe ashakuonyesha kabisa hakuhitaji, afu wewe unang'ang'ania. Yaani huoni kama utakuja kupata shida baadaye Tema? Ndio maana siku hizi mapenzi hayadumu. Maana watu wanaingia kwenye mapenzi na sababu zao. Wengine wanaingia sababu ya pesa, wengine wanaingia sababu tu wakomoe wa maex zao. Ndio maana naona shida nyingi zinatokea. Sasa na wewe unataka itokee hivyo?
Nakuelewa, nakuelewa sana, lakini kwangu ni ngumu. Najaribu, siwezi. Nawezaje? Na kama ikiwezekana, basi aondoke, aondoke, nisimuone, nisimuone. Tunu, jaribu kuvaa viatu vyangu basi.
Nakuelewa rafiki yangu, nakuelewa. Usilie. Usilie tafadhali. Mimi naondoka nyumbani. Nataka niende kumwambia mdogo wangu awe mbali na chupa. Na wewe nakuomba uende nyumbani, sawa? Usilie basi. Haya, tuondoke.
Mwanangu, naomba ukamsaidie mdogo wako.
Nikamsaidia kivipi?
Mdogo wako yupo kwenye matatizo, yupo mjini, kachukuliwa na mtu ambaye anaitwa Champo.
Sasa mimi nitawezaje kwenda huko mjini?
Unaweza, kwa sababu wewe si mtu wa kawaida. Wewe ni binti Kibuyu, umezaliwa katika kibuyu na asili yako ni jini wa pesa, na ndio maana Champo alikuleta ukiwa mdogo ili nikulee, ili baadaye ukikua aje akutumie katika mambo yake. Lakini mimi sikuhitaji, na ndio maana sikumkabidhi. Ndio maana nilipomwambia umekufa, akamchukua mdogo wako. Hivyo basi, nenda mjini haraka ukamsaidie mdogo wako, anapitia wakati mgumu. Tambua kuwa wewe ndio mkombozi wa kijiji hichi. Machozi yako yanaweza kumfufua kila aliyekufa. Hata wewe ukienda kulia katika ule mto, basi sumu yote inaweza ikaondoka na watu wote wa kijiji hichi watakuwa salama.
Nini wewe?
Nimemwota mama. Ameniomba nikamsaidia mdogo wangu, anasema yupo kwenye matatizo. Anasema Zena hayupo kabisa katika hiki kijiji. Yupo mjini na amechukuliwa na mtu anaitwa Champo. Na pia ameniambia mimi nina nguvu nyingi, sijui jinsi ya kuzitumia. Na ndio maana nilipofika kwako tu, nilivyokulilia machozi yangu alivyokudondokea ukaamka. Na ndio maana nilipofika tu pale kwako nilivyokulilia uliweza kuamka. Na pia akaniambia kwa kupitia machozi yangu naweza hata nikaondoa sumu katika mto. Lakini mimi ninachohitaji kwa sasa ni kwenda kumsaidia kwanza mdogo wangu. Twende.
Inawezekanaje hili? Huyo Champo unamfahamu? Kule mjini mimi ni mlinzi. Kuna uwezekano mkubwa wewe kupata ajira, kwa sababu bosi wangu mimi ni mzungu. Unaweza ukapata pale ajira hata kuwa msichana wa kazi. Kwa sharti hili moja, mimi na wewe hatutakiwi kuonekana ni watu wenye mahusiano. Ina maana tunabidi tuyafiche mahusiano yetu. Bosi wangu mimi ni mzungu, anaitwa Jeje Face. Hii italeta urahisi wa mimi na wewe kuishi Dar es Salaam na pia kumtafuta huyo ndugu yako. Sijui umenielewa? Na pia kama kuna uwezekano tuondoke usiku ya leo hii hii, kiza kisitukutia hapa. Nenda nyumbani, kavae, kama unasuka kasuke, pendeza, ili tuondoke mjini. Jiandae basi, acha na mimi nikajiandae.
Kibuyu we, nikwambile mwanangu kibuyu we, we kibuyu mwanangu kibuyu.
Mdogo wangu, kuna taarifa unapaswa kufahamu. Usitoketoke ovyo siku hizi, maana Chupa amebadilika sana, amekuwa kitu cha ajabu. Popote pale ukikutana naye anaweza akakuzuru. So tafadhali jihadhari.
Amekuwa kitu cha ajabu? Unamaanisha nini? Sijakuwa amekuwa kitu cha ajabu, amekuwaje?
Inasemekana amekunywa maji ya mtoni na amewekwa sumu. So sasa hivi amebadilika sana, sio mtu tena, sio Chupa yule ambaye tunamjua sisi. So popote pale akikutana na wewe anaweza kakudhuru. Haijalishi wewe, haijalishi mimi, haijalishi mtu yoyote. Ndio maana nimekwambia hivyo.
Nikwambile mwanangu kibuyu we, do mzima nyumbani kibuyu we, siri kubwa ya kizani kibuyu we, kibuyu chetu kibuyu we, kibuyu cha mizizi kibuyu we.
Kuna muda unatakiwa muache mtu aende, hata kama uko unampenda kiasi gani. Ingawa moyo wangu unaniuma sana, lakini ni bora nikuache uende kwa mtu ambaye unahisi anaweza kukupa furaha. Kibuyu, naongea haya kwa moyo thabiti kabisa, nakuachia, ila hakikisha umpende kama ambavyo mimi nilivyokuwa nampenda. Mpende kama moyo wangu unavyompenda. Kamwe usiruhusu hata chozi katika macho yake. Pia naomba unisamehe sana kwa yote ambayo yametokea. Sio dhamira yangu, ni moyo wangu tu, kwa sababu nampenda sana. Pia naomba unisamehe kwa msiba wa mama. Mimi sikudhamiria, ni vile tu zoruba limetukuta na likamkumba mdogo wangu.
Muwe na safari njema.
Maneno yake yamenigusa sana. Anatia huruma.
Hata mimi ameniuliza sana.
Inabidi tuende kwa mwenyekiti. Kabla ya kuondoka, tuhakikishe kila kitu hapa kijijini kinakuwa sawa. Baada ya hapo ndo tuondoke. Umeelewa mpenzi wangu Kibuyu?
Baba, basi tufanye kitu hichi kimoja. Mimi naita migambo na wakusanya misiba yote hapa kijijini. Sasa sawa, wakati huo na nyinyi muende mtoni mkafanya hilo jambo, alafu mrudi hapa. Mkifika hapa mtakuta mimi nishawaandalia sasa usafiri ili muondoke, au mnasemaje?
Kikubwa mwenyekiti, kuhakikisha hilo wanalosema linatokea. Kwa maana usiku wa leo hutaki kutukuta katika kijiji hiki. Tunatakiwa kwenda mjini. Kwa hiyo ahadi yako hakikisha unaitekeleza.
Nendeni, mimi nawaandalia sasa usafiri. Nendeni mkamalize, mimi mkirudi hapa mtakuta usafiri upo, utawapeleka mpaka stendi. Sasa sawa eh?
Haya, acha tuende.
Muwai, kila kitu kitakuwa sasa sawa.
Kibuyu cha mizizi, kibuyu kibuyu, kibuyu nikwambile mwanangu kibuyu we kibuyu, kibuyu nikwambile mwanangu kibuyu do mzima nyumbani kibuyu siri kubwa ya kizani kibuyu kibuyu chetu kibuyu kibuyu cha mizizi kibuyu.
Mpenzi wangu Kibuyu, tumeshafika mtoni. Ingelikuwa ni vizuri sasa ukafanya kama vile tulivyoelekezwa. Na unajua kabisa huu ni muda ambao tutakuwa tufanye mambo yetu kwa haraka ili tuwe kwenda mjini.
Hapana. Mbona kama moyo wangu unasita sana? Nahisi kama kwenye hili dimbwi kutakuwa kuna kitu kingine tofauti.
Ili bwawa mbona liko vizuri tu, limetulia mama. Hamna kitu chochote ambacho unachokiwaza wewe. Kimsingi ungefanya kama vile tulivyoambiwa. Kaa ukijua tunatakiwa kuondoka mjini, hatutakiwi kulala mahali hapa siku hii ya leo.
Mimi naogopa bana.
Hebu shika. Unakuwa na wasiwasi sana. Ngoja nikuonyeshe. Kibuyu mpenzi wangu, ona mimi nimeingia. Hamna tatizo lolote humu. Haya, nimefanya kitu. Angalia, sijafanya kitu chochote. Alafu unasahau kipindi tukiwa wadogo tulikuwa tunakatazwa kuja kwenye huu mto kuogelea. Lakini kutokana na utundu tuliokuwa nao, lakini tulikuwa tunalazimisha. Nilikuwa nakuja mimi hapa na chupa,
Na kuna mtu mwingine tushamsahau, sasa hivi yuko mjini Mosi, sijui ni Tony Tony rangi Tony sijui rangi. Tulikuwa tunakuja kuogelea hapa. Kibuyu mpenzi wangu, njoo basi ulie. Au unapenda maafa yanayoendelea hapa kijijini kwetu kila siku misiba. Eh? Pia ukumbuke wanaokufa pia ni ndugu zetu, na haya maji yanatumika hata kijiji cha pili. Njoo tukate mzizi. Mpenzi wangu, nakuomba basi. Njoo tulimalize hili ili kulitibu tatizo la hapa. Tukiondoka tumemaliza matatizo ya kijiji hiki. Cheupe, njoo mwana.
Kinondo, kuna nini?
Nimeota ndoto mbaya sana mume wangu.
Ndoto gani?
Yaani kwa hii ndoto inadhihirisha fika kwamba kijijini kwetu kuna matatizo. Nimeota maji ya mtoni kwetu yana sumu, na kila atakaye kunywa maji hayo anapoteza maisha.
Ngoja nikwambie kitu mke wangu Kinondo, sawa eh? Kuna ndoto za kuota manabii ambao wanaoneshwa vitu vya baadaye. Wewe una unabii wowote mke wangu? Ni kweli wazee wa zamani wanasema ndoto, baadhi ya ndoto zinakuwa za ukweli, lakini sio hiyo. Wewe ni nani huko mjini kote kitu cha kijijini huko? Umekuwa nani wewe? Eh? Kunapoelekea mke wangu utaota huko kuko bichi na fimbo yako, unapiga bahari na gawanyika, unavuka unaenda Zanzibar. Ndio kunakuelekea huko. Huwezi kuota hiyo ndoto, na hata kama umeota ni kitu ambacho hakiwezi kuja kutokea. Hebu baadhi ya hizo ndoto zako zipuuzie bwana. Eh? Unajua kabisa mke wangu mimi nafanya kazi katika garage. Limekuja fuso kubwa, nilikuwa chini na kaza kaza nati, tairi ikachomoka, lifuso likaja, nishukuru mifupa ya umu, wanasemaga mifupa umu inakuwa na nguvu. Lile fuso lilitulia hapa. Nimechoka mimi, umekuja kunisaidia na jeki, sasa hivi unanisumbua, nimelala mke wangu. Hivi uko serious wewe? Sijapenda.
Yaani tatizo lako wewe, kila mimi ninachokuwa nakwambia unachukulia kama masiara. Mimi nakwambia nimeota kweli.
Unaotaje bila kumwagiliwa bwana, mlala bwana. Ah. Ndoto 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 utaota wewe.
Yaani kila muda tu unanidharau kwenye kila kitu.
Sio nakudharau. Mbona mimi umeninyima sijaongea? Ah. Wewe lala bwana, acha kunichanganya. Si ungenipa? Mimi mbona sijaongea na kudharau nini? Si umeninyima mimi. Nisiongee. Sasa nishtue tena.